Maisha sio ya kutazamia. Maisha, kila mtu ana maisha yake, kila mmoja na nafasi yake, kila mmoja na kipengele chake, kila mmoja amekuja na wakati wake. Hapa duniani ni stendi, tumekutania hapa tu. Mtu asikuondoe kwenye kusudi la Mungu eti kwa kuogopa watasemaje. Nyumba hii ni nyumba ya Mungu. Ukiingia kwenye ibada, tafuta nafasi ya kumfanyia ibada Yesu mpaka kukubali wewe mwenyewe. Usiangalie jirani yako amechoka kiasi gani. Sema amina. Sema amina. Yaani mtu anaweza kaingia ibadani, yaani hata ibada sio kusikiliza, kisa anakumbuka maneno aliyoyasikia juzi walivyokuwa wanamsema. Unakaa tu hata usingizi unashindwa kupita. Unakuwa unashangaa shangaa, macho yanatoka wapi? Si watanisema tena, si waache wakuseme tena, waruhusu waende mpaka kwenye kichuguu, wasimame kwenye vichuguu virefu, waseme habari zako, wazizungumze sana, waongee sana, waseme umechoka sana, waseme wewe sio wa kiroho sana, acha waseme sana, lakini iko siku wataelewa kwamba wewe thamani yako iko pale. Sikia, si kama ninachokisema, yaani ukinielewa ninachokisema utaenjoy maisha. Sema amina. Kuna watu wameugua mpaka pressure. Kisa ni mtu. Dada mmoja akaja akaniambia, baba mchungaji, mume wangu ameoa mke mwingine, amejaa, kifua kimejaa, anahema juu. Yaani mwanaume ameoa, alafu yule mwanamke amenipigia simu, ananiambia wewe endelea kutafutia hela, endelea kutafutia hela, sisi ndio tunakula. Mume wako ameshaninunulia sofa, sofa ndani ameniwekea sofa na kila kitu safi na nini na nini, mimi acha bana, nyumba ndogo. Akaongea amejaa pressure. Baba mwanangu, sikiliza, sikiliza, umeenda ukaziona hizo sofa zipo. Nikasema usishangae, unaweza unapigwa pressure na kajamaa tu kengine kengine, wala kana jipya kama mchezo. Akaendelea, akaendelea, akaendelea. Maana mwisho wa safari nashangaa, yule dada nikamwombea, nikampa msingi, nikamwambia. Baadaye haikupita hata wiki mbili, akaja akasema, baba, baba ameshikilia kuku. Ameshikilia, baba, hii kuku ukatengeneze supu, mama kutengeneze supu. Ulioniambia yametimia. Mwanaume amekuja, amefukuzwa na yule mwanamke, amekuja na nguo zimening'inia mikononi, amefukuzwa na yule mwanamke. Nikamwambia mwanangu, pressure ya nini? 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 Haya ni maisha tu, haya ni maisha tu. Nikasema mwanangu, achana na pressure. Kumbe yule jamaa hata sofa hamna, anakaa kwenye kigoda. Ila ulikuwa ni mkwala kumpa pressure. Mama pressure. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Shike bega mwenzako, mwambie usipresheke. Mwambie kula maisha. Maisha ni haya haya tu. Wala usiogope. Wow. Ambaye hajapresheka sema wow. Ambaye analala sema wow. Jiulize swali, mimi ningekuwa na presheka, singeshakufa zamani. Maana mimi ndo wa kwanza kupresheka. Lakini mimi ukisema ndo kwanza, hapo unamwambia mimi wana hapo majibu. Sasa umeamua haya, si wewe mchungaji, haya sasa haya. Kwa hiyo sasa unaamuaje? Sasa tumesema tunaamua sasa. Kunimega huwezi, kunipikaniza kwenye maharage huwezi, kunikaranga kama chapati huwezi, kunipakata mgongoni huwezi. Ukisema unipakatekate kama vitunguu huwezi. Utapresheka bure tu kunisema sema mimi. Cha msingi wewe songa mbele na ya kwako, na mimi nisonge mbele na yangu. Mtu mmoja aseme amen. Sasa Bure tu. Sasa huwezi kunibadilisha. Mimi ni maisha yangu Greyson kama Greyson. Mimi nimezaliwa Greyson, na nilipozaliwa nilizaliwa ki Greyson Greyson. Ndio maana jina langu sio kama jina lako. Yaani jina langu sio la kwako, maanake mimi ni mwingine na ninaishi kivingine. Hapa tuko duniani kama stendi, maisha yangu ni mengine, na wewe sina haja kufuatilia maisha yako na pressure ni nusu nini, maana wewe ni wewe, maisha yako ni ya kwako. Mtu mmoja ananielewa aseme amina basi. Mwambie mwenzako kula maisha. Wow! Tunakula maisha tu, yaani haijalishi tunakula msusa, lakini ndio maisha yenyewe hayo. Wow! Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yaani unapresheka tu kwa sababu hujakaanga kuku. Kuku tu. Hapo ninampenda sana Bwana Yesu kwa sababu vitu vyote vya thamani ameviweka kwa bei ya chini. Yaani vile unavyovijua ni vya thamani sana, vinavyohitajika vimeweka bei ya chini. Kwa mfano, maji yako chini kabisa. Dagaa bei chini. Dalio vipi? Dagaa zime, si unajua? Yes, akina Maneti wanajua. Dagaa bei ya chini. Na ndio za muhimu sana sasa. Dagaa bei ya chini, mboga za majani 200 fungu. Usipresheke Bwana, usipresheke, usipresheke. Ya. Ni hapa tu, ni hapa tu. Mwingine anapresheka kwa sababu eti chips. Chips kwa nini? Chips ni sumu. Unapresheka ka chips, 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 chips. Ungepresheka kama sioni mchicha, sioni cabbage, sipati nyanya, sioni maji, sioni ndizi, parachichi.
Mateke.
Sema amina, sema amina. Mungu ni mtaalamu, Mungu ni fundi. Amegundua akasema vile vitu vya thamani vyote nivishushe bei ili kila mmoja vimfikie kwa wakati.
Michembe.
Michembe, kiazi kikavu kile hakina gharama, hakina gharama, sema hakina gharama. Kiazi kikavu kichemsha kinakubalika kula kama ugali, kinakubalika kula kama kitu kitoweo, yaani kinakubalika kutengeneza kama uji.
Bamia.
Bamia 200, bamia bei brazo. Tango ni ya muhimu sana. Ukienda pale shilingi 200, 100 imeshushwa, ameshusha.